Kazi hizi za kwetu zina mambo haya mawili, zina baraka na zina laana. Nisipofanya vizuri nitalaaniwa, lakini nikifanya vizuri napata baraka. Kwa hiyo dada yangu Elizabeth, ukiona napambana na wewe kwenye lile shamba, ujue napambana hawa watoto nao waona hapa. Shamba lile ni ardhi ya babu yao, bibi zao, wamerisishwa wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama dhamana yao liwasaidie. Hawa wanamaliza form 4. Tunawapeleka wapi? Wanahitaji ajira, wanahitaji kujiendeleza kwenye maisha yao. Kitu ambacho Mungu amewajalia ni ardhi pamoja na hilo shamba la Makoa. Kwa hiyo mimi nikiona na kuvuruga kweli, na sitaacha, kwa sababu tunataka hawa wapate sehemu ya kwenda kupata kipato chao. Kuendelea kuwa na shamba lile pale halina kinachozalishwa, hatuingizi chochote. Dada yetu wewe unatupeleka kwenye mahakama, migogoro kila leo. Watoto wetu, vijana wetu wanakunywa pombe asubuhi hapa. Kwa nini hawana kazi? Siwezi kuwalaumu. Na mimi ni wajibu wangu mimi kuhakikisha watu wale wanapata kazi. Nikiwaacha huko mtaani, dhambi hiyo yangu mie. Ndio maana nakueleza hapa mbele, mimi na wewe uso kwa uso, ujitahidi sisi tupate kilicho haki yetu. Hawa vijana hawa wanaenda kunidai ajira, naitoa wapi? Lakini hapo kwako tungetumia vizuri, tukaweka mpango mzuri, tukaishi vizuri, wewe ungefanyika kuwa baraka kwetu na sisi tungeendelea kukuombea na hawa wangepata kazi. Shule hii ili watoto wetu waweze kusoma kwa utulivu, tunahitaji uzio, tunahitaji uwanja. Sasa moja ya mambo ambayo yametajwa kwenye risala ni kwamba mmeomba tuweze kusawazisha ule uwanja. Nimepokea na naahidi nitafanya hivyo. Lakini bahati nzuri nilizungumza na mzee Yusuf akanikubalia kwamba anaweza kutupa lile eneo pale pale tunapohitaji ili tutanue ule uwanja na tupate viwanja vingine. Nimezungumza na yule mkandarasi anayejenga barabara ya Makoa Mferejini atusaidie kutengeneza ule uwanja. Tunasubiri akimaliza kumwaga lami zile kilomita 2 atakuja hapa afanye kazi hiyo. Lakini nimezungumza kuhusu upungufu wa walimu, afisa elimu. Sasa kwa sababu umekuja na mimi niko hapa, mwalimu mmoja wa hisabati, ili tupunguze kazi ya walimu kuchangia na wazazi, si ndio mzee? Mwalimu mmoja wa hisabati anasema sema wasikie.
Wako mathematics na biology, tutajitahidi tulete kabla ya Januari hii.
Hapo sawa. Hilo limeisha hilo.
Upungufu wa thamani ikiwemo viti, meza za wanafunzi na kabati za ofisi. Ukosefu wa bwalo la chakula na stoo ya kuhifadhi chakula. Ukosefu wa maktaba. Ukamilishaji wa maabara moja ya biolojia na nyumba moja ambayo ilianza kujengwa mwaka 2007 bila kukamilika. Ukosefu wa jengo la utawala, ukosefu wa karo la kunawia mikono, uchakavu wa madarasa hususan sakafu, kutokuwepo na ceiling board na umeme, kutokuwepo na miundombinu ya walemavu.
Shamba la Makoa, nahitaji kujua tumesimamishwa kazi, sio tumesimamisha kupenda, tumesimamishwa kazi. Kwa hiyo sasa hivi kweli kuna ngumu, tunatoa mifuko 25 ya cement tutaleta hapa, lakini kama Uduru anaweza kubadilisha ile wakubali tunaendelea na kazi, lazima tunaweza kuongeza.